Roho Mtakatifu amenipatia somo nzuri sana
And today the Holy Spirit has given me a very good topic,
juu ya kila mtu ambaye anapenda kumtumikia Mungu.
which is unto everyone that would like to minister unto the Lord.
Kila mtu ambaye anapenda afanyike baraka katika kazi ya Mungu.
Everyone that would like to be a blessing in the work of the Lord.
Wewe ambaye unapenda pia kazi ya Mungu ikuwe baraka juu ya maisha yako.
You who also wants the work of the Lord to be a blessing upon your life.
Sababu katika kutumikia Mungu kuna vitu viwili, kuna possibility mbili.
Because through serving the Lord, there are two things, there are two possibilities.
Kuna possibility ya kupata baraka za Mungu
There is a possibility of getting the blessings of the Lord.
na kuna possibility ya kupata laana.
Then there is a possibility of getting a curse.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 10, sura ya 48
The Bible says in Jeremiah 48, verse 19,
mstari wa 19 inasema hivi: na alaaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu,
this is what it says. It says, "Cursed be the man that does the work of the Lord with laziness."
na alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ukifanya kazi ya Mungu,
The Bible says that if you do the work of the Lord,
ukiifanya na madhaifu,
that if you do it with laziness, that if you do it with,
ukiifanya na madharau, ukiifanya kama vile hautaki,
if you do it like a person who doesn't want,
ukiifanya kwa kusukumwa,
that if you do it with being pushed,
yani laana iko juu ya maisha yako.
there is a curse upon your life.
Kwa hiyo badala ya kuifanya na madharau na madhaifu,
In other words, instead of doing it with a lot of laziness, I can advise you as your pastor
naweza nikakupatia tu shauri kama vile mchungaji wako ya kwamba ni afadhali usifanye.
that you'd rather not do at all.
Lakini sababu mapenzi ya Mungu anataka ubarikiwe,
But because it is the will of God that you be blessed,
ndio maana lazima ufanye kazi ya Mungu, sababu ndio imebeba baraka zako.
that is why you must do the service of the Lord. Because that is where your blessings are.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nasoma Biblia kwenye kitabu cha Kutoka
I'm going to read from the book of Exodus.
sura ya 23,
Exodus chapter 23,
mstari wa 25 na 26.
verse 25 and 26.
Nitasoma kwa Kiswahili alafu Rebecca atasoma kwa English.
Amen.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katikati. Tena Mathayo sura ya 28
We are reading again Matthew chapter 28, verse 19.
mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Hapa ni habari za wana wa Israeli.
This is the story of the children of Israel.
Mungu wakati anampatia Musa kazi ya kuwatoa wana wa Israeli kwenye utumwa,
When God sent Moses on an errand to pick the children of Israel from slavery,
lengo la Mungu kuwatoa Israeli kwenye utumwa
the purpose of God to remove them from slavery
ilikuwa ili waende wamtumikie.
was that they may go and serve him.
Ndio akamtuma kwa Farao akamwambia, uende umwambie Farao aache watoto wangu waende wakanitumikie,
Then he sent him to Pharaoh and said, "Go and tell Pharaoh to let my children go and serve me, to let them go and minister unto me."
waende wakanifanyie kazi. Na akasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
And he said that, and you shall serve the Lord your God.
Na katika kutumika ile kazi ya Mungu,
And as you do that service to God,
Mungu ameambatanisha na ahadi
God has attached a promise
kwamba ataibarikia,
that he shall bless that work,
kwamba Mungu atakubariki katika kumtumikia.
that God shall bless you while you minister unto him.
Baraka ni kitu gani?
What is a blessing?
Baraka sio kusema ati ndio uko na gari.
A blessing is not you having a car.
Baraka sio kwamba ndio umejenga nyumba.
A blessing is not about you building a house.
Baraka sio kwamba eti nimepata visa ya kwenda Ulaya.
A blessing is not a visa to go abroad.
Baraka sio kuolewa au kuoa.
A blessing is not to marry or to get married.
Baraka sio kuzaa watoto.
A blessing is not to give birth to children.
Vile vyote ni sehemu ya baraka.
All of those are parts of blessing.
Baraka ni kitu gani?
What is a blessing?
Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo hapo sura ya 25,
If you read from Genesis 25,
wakati ni nani anamwambia Esau amletee chakula
When Isaac told Esau to bring him food,
akule alafu ambariki,
that he may eat and bless him,
Yakobo akapata neema ya kuleta kile chakula kwa baba yake.
Jacob got the grace to bring that food to his father first.
Mimi nilifikiria kwamba Isaka
Me, I thought that Isaac,
ataanza kumwambia Yakobo kwamba nakuachia shamba fulani iko sehemu fulani.
I thought that he would tell him that I'm giving you such and such a portion of land in such a place.
Nikafikiri atamwambia nimeacha pesa ziko benki.
I thought he was going to say, I've left money in the bank.
Nikafikiri atamwambia nimeacha nyumba 5 town.
I thought he was going to say, I've left 5 houses in town.
Hakuwa na vile vitu vyote.
He did not say any of those.
Isaka alianza kusema maneno.
Isaac started to speak words.
Akaanza kusema maneno juu ya Yakobo.
He started to speak words upon Jacob.
Akasema utabarikiwa uingiapo na utokapo.
He said, you shall be blessed as you come and as you go.
Akasema yule ambaye atapigana na wewe Mungu atakuwa adui yake.
He said that whoever shall contend with you shall be made an enemy of God.
Hata akamwambia Mungu atabariki shamba yako.
That God shall bless your farmland.
Alisema maneno mazuri.
He spoke good words.
Ina maana baraka inamaanisha maneno mazuri juu ya maisha yako.
In other words, a blessing. It means good words upon your life.
Usitamani Mungu mtu akupatiage vitu saa zote.
Do not always want people to just give you things.
Fanya kitu, usitarajie kupokea kitu, lakini tarajia kupokea maneno, sababu nyuma ya neno la baraka, nyuma ya maneno mazuri ndio kuna mafanikio yako.
Do something. And don't expect anything from it. But expect words from it. Because a house of the word of blessing, because behind good words, that is where your blessing is.
Nyuma ya maneno mazuri ndio kuna baraka zako, ndio kuna ndoa yako.
Behind good words, that is where your marriage is.
Zile nyumba na kila kitu unachokitafuta
All those houses and everything you're looking for
kimefichwa ndani ya maneno mazuri.
are hidden behind good words.
Kwa hiyo wakati hata pastor anasimama hapa, nikianza kusema Mungu akubariki, nasema Mungu akupe kicheko, nasema Mungu akupatie haja ya moyo wako, ujue kwamba inazidi pesa ambazo ningekupa, sababu Mungu analisimamia neno lake kulitimiza katika maisha ya mtu.
In other words, when the pastor stands here, if I start saying that may God bless you, I'm saying may God give you laughter. And may God give you what you want in your heart. Just know that that is better than money if I was to give it to you. Because God stands upon his word to fulfill it in our lives.
Na baraka zetu zote zimefichama katika neno la Mungu.
And all our blessings are hidden in the word of God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu wakati anaita Israeli aliwaita wamtumikie ili awabariki.
In other words, when God called Israel to serve him, he called them to serve him so he may bless them.
Akaanza kusema maneno ya baraka.
He started to speak blessings upon them.
Akasema hakutakuwa tasa katikati yenu.
He said, among you there shall not be anyone that is barren.
Utasa sio tu kwamba ni mwanamke ambaye amekosa kuzaa.
Barrenness is not just about failure to have a child.
Utasa inaweza ikawa katikati ya biashara yako.
Barrenness can be in your business.
Wakati unafanya biashara haiendelee, uko tu pale pale.
When you do a business and it doesn't grow, you just stagnant.
Mungu wetu ni Mungu anayezidisha.
Our God is a God that multiplies.
Wakati Mungu anamuumba Adamu, anamwambia mzae na mzidishe, mzae, mujaze dunia.
When God created Adam, and he said, have more children and fill the world.
Kwa hiyo wakati Mungu amekupatia kazi,
In other words, when God gives you a job,
anataka hiyo kazi kila siku iende kiwango hadi kiwango.
he wants that to grow every day.
Bajeti yako ya mwaka jana haiwezi kuwa sawa na bajeti ya mwaka huu.
Your budget of last year ain't supposed to be as the one of this year.
Lazima kiwango chako kiendelee kuongezeka.
You must grow, you must increase.
Na ninaomba Mungu akuongezee kwa jina la Yesu Kristo.
And I'm praying that may God increase you in Jesus' name.
Ile mapesa unapataga, acha Mungu aizidishe katika jina la Yesu.
All that money that you get, may the Lord increase it in Jesus' name.
Biashara yako Mungu aifanye kuwa kubwa katika jina la Yesu.
May the Lord increase your business in Jesus' name.
Kama kuna wafanyabiashara wakubwa ambao watatajwa majina yao, Mungu akaandike jina lako pia miongoni mwa watu wakubwa katika jina la Yesu.
If there are big businessmen whose names shall be mentioned, may your name be written among those people in Jesus' name.
Kama kuna watu ambao wataandika historia katika hii dunia, kama kuna watu ambao watafanya mambo makubwa katika hii dunia, wewe ni pati ya wale watu katika jina la Yesu Kristo.
If there are people that are going to write, be written in the world's history, if there are people that are going to do great, you are one of those people in Jesus' name.
Sababu gani? Mungu ameshakubariki.
Because God has blessed you.
Haleluya.
Amen.
Yesu wakati anawaaga wanafunzi wake,
When Jesus was bidding farewell to his disciples, he was giving them work.
alikuwa anawapatia kazi. Sababu nimesema nyuma ya kazi ndio kuna baraka.
I've said that behind work, that is where there is a blessing.
Anasema muende sehemu zote duniani
He said, go unto all the world
mkawafanye watu kuwa wanafunzi.
and make all to be disciples.
Yesu amekuokoa
Jesus has saved you.
Umekuja kanisani, Yesu amekuita ili uende ufanye kazi.
You have come to church. Jesus has called you that you may go and serve.
Umeokoka ili ufanye kazi.
You have been saved that you may go and minister.
Nimesema Mungu aliwaokoa wana wa Israeli kuwatoa Misri ili waende wamtumikie kazi.
I said God saved the children of Israel from Egypt that they may go and serve.
Na wewe wakati Mungu amekuokoa
Even you, when God has saved you,
ni ili ufanye kazi ya Mungu.
it is so that you may serve him.
Na kazi ya Mungu ndio itabariki maisha yako.
And it is the work of God that shall bless your life.
Na mimi nataka nikuambie sasa namna gani unaweza ukafanyika baraka
I want to tell you now how you can be made a blessing in God's service and ministry.
katika kazi ya Mungu. Namna gani unaweza ukafanyika baraka kwenye kanisa.
How you can be made a blessing inside church.
Amen.
Amen.
Nitapenda uandike.
I would like for you to write.
Kitu cha kwanza ambacho kitakufanya uwe baraka kwenye kanisa na katika kazi ya Mungu
The first thing that shall make you a blessing in church and in God and in ministry
ni kwamba tafuta mahitaji,
is look for the need.
wala na usitafute nafasi.
Look for the need, not for a place.
Tafuta mahitaji, usitafute position au nafasi.
Look for the need, not for a position or a place.
Bwana sifiwe. Watu wengi makanisani
There are lots of people in churches.
wanapendaga kutafuta nafasi.
They like to look for places and positions.
Wanatafuta majina.
They are looking for names.
Unapenda wakuite mkubwa kama wa department gani?
You want to be called the leader of such and such a department.
Uitwe na wewe ndo president wa kwaya.
That you may be called the president of the choir.
Uitwe mimi ndo fulani.
That you may be called so and so.
Na ile imeharibu watu wengi, imeharibu makanisa.
And that has destroyed churches. It has destroyed people.
Badala ya kusema ufanye kitu, wewe unataka wakuite mtu fulani.
Instead of doing something, you just want to be called something.
Kama vile cheo ndio itakufanya ufanye kitu.
As if it is that rank that will make you do it.
Ngoja nikuambie siri moja.
Let me give you a secret.
Ukitaka upate cheo kwenye maisha yako,
If you want to get a rank in your life,
ukitaka nafasi ikutafute,
if you are looking for a place, look.
ukitaka ukubwa, yani ukubwa ukutafute,
If you want for that rank to look for you,
wewe fanya kazi.
you work.
Wewe fanya kazi.
You serve.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka wakuchague kesho ukuwe deputy,
If you want tomorrow to be chosen to be a minister,
usisubiri ifike wakati wa kufanya kampeni ndio anze kusema mnichague, mnichague.
don't wait for the time for campaigns to start saying that now you want to be voted.
Usisubiri ile wakati.
Don't wait for that time.
Wakati ambao wewe angalia mahitaji.
Look at the need.
Angalia watu wanataka nini.
Look at what the people need.
Angalia watu hawana maji.
Look at how people lack water.
Wewe tengeneza, wewe leta maji.
Now you bring water.
Angalia hakuna barabara.
Look if there is no road.
Wewe tengeneza barabara.
You make the road.
Ukitaka uwe baraka katika kanisa hii, usitafute wa kusema kwamba wewe ndo fulani.
If you want to be a blessing in this church, do not wait to first be called so and so.
Wewe angalia kitu gani kinakosekana kanisani.
Look at what is missing inside the church.
Nafasi gani hapa, kuna step gani, kuna shimo gani hapa.
What problem is here? What step needs to be taken?
Alafu wewe sasa enda kujaza hiyo nafasi.
Now then you go and fill that gap.
Nikwambie utaona baraka za ajabu sana katika maisha yako.
I'm telling you, you shall see great blessings in your life.
Ukiona kanisa hakuna mtu anafanyaga usafi, ambacho unakifanya
In other words, that thing that you do, it shall give you a name.
kitakupatia jina. Watakuita president ya wakati haukuomba hata kuitwa president.
You will be called president even when no one has asked you to.
Wakati ukipatia mtu pesa huku barabarani,
If you give someone money on the road, others start to call you father.
wengine wanakuitaka baba, wanakuita mama sababu ulimpa tu.
They start to call you mama because you gave them money.
Sababu nafasi ya baba ni responsibility ya kuwasaidia watu.
Because the job of a father is to be responsible for people.
Ukifanya kitu jina itakutafuta.
If you do something, that name shall look for you.
Hiyo ni siri kule kazini kwako.
Let me tell you that there at your work,
Hata kama contract yako inasema uanze kazi saa 2 mpaka saa 8,
if your contract says that you start from 8 to 2,
na ukiona baada ya saa 8 kazi bado kuna kazi na kuhitaji,
if you see that after 2 there is still more work, you do that work.
wewe fanya hiyo kazi. Hiyo ndio njia ya kupata promotion.
That is how you get a promotion.
Fanya kitu ambacho ni extra.
Do something that is extra.
Fanya zaidi ya vile ambavyo unahitajika,
Do beyond what you are required to do.
ili wakati utakosekana
When that time you shall disappear,
wataelewa kwamba fulani hayuko hapa, fulani hayuko hapa.
they shall understand that so and so is not here. That so and so is not here.
Haleluya.
Amen.
Usiende kujaajaa sehemu ambayo unaona watu wamejaa.
Do not go and fill up a place that is already full.
Unasikia sababu yani nyimbo zinakuwa utamu sana.
That just because the songs are very nice now,
Uko na sauti sawa vile yangu mbaya sana kama ya kwangu,
and you have a voice that is like mine, then even you go and fix yourself in the choir.
alafu na wewe unaenda kujisonga songa mule kwenye kwaya. Fanya kitu ambacho unaona hakuna mwenye anakifanyaga, wewe kifanye.
Do something that no one else is doing. That's where you start.
Itafurisha baraka katika maisha yako
It shall bring blessings in your life, and it shall make people know you.
na itakutambulisha. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Siri ya pili ya kufanyika baraka
The second secret on how to be blessed
ni kwamba badala ya kuchukua
is after taking,
wewe leta.
instead of taking, you bring.
Badala ya kutaka kupokea
Instead of wanting to receive, you give.
wewe toa. Hii ni ngumu sana.
This is very,
Heri ya kutoa kuliko kupokea.
because the Bible says that it is better to give than to receive.
Na wakati naongelea kutoa, siongelee tu kutoa pesa,
Now, when I talk about giving, I'm not just talking about money,
lakini toa nguvu zako kwa ajili ya kazi ya Mungu.
but give your strength also for the ministry.
Toa nguvu zako kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Give your strength for the work of God.
Yaani nikwambie, hii nguvu uko nayo, hii nguvu uko nayo, usipoitumia vizuri kwa faida ya ufalme wa mbingu,
Let me tell you that this power that you have, this strength that you have, if you do not use it well for the sake of the kingdom of heaven,
ipo siku utajuta.
there is a time you shall regret.
Utajuta na kuambia.
You will regret, I'm telling you.
Ninawajua watu vijana kama mimi
I know people like me, men like me,
ambao walifanya ujana wao wakafanya vitu vya ovyo.
that wasted their youths in youth.
Leo hii hajiwezi chochote.
But right now they can't even do anything for themselves.
Anaanza kuregretea ile muda ambao alipoteza, anavuta mabangi na kunywa mapombe.
They start to regretting the time that they wasted in drinking alcohol and smoking.
Anasema ningejua hata ningefanya, ningekuwaga hata. Yaani mtu alikuwa na sauti nzuri akakataa kuimbia Mungu.
Someone that had a very beautiful voice and they refused to sing to the Lord.
Mwingine alikuwa anaimba kwenye kwaya akaacha akaenda kufanya music ya kidunia.
Someone was singing, another one was singing in choir and he left and went to sing worldly.
Leo yuko chini, hawezi tena chochote,
Today he is down and he can't do anything on his own.
anajuta.
He regrets.
Haleluya. Toa nguvu zako kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Give your strength for the ministry of God.
Hiyo ndio imebeba siri ya baraka zako.
That is what is carrying your blessing.
Siri fulani ambayo inaweza ikafungua vitu ambavyo unaviomba kwa muda mrefu
There is a secret that can open a door to all the things that you have been praying for for long.
ni kujua kutoa kile ambacho kiko ndani yako, ukakitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Is to learn to give that which is inside of you. You give it away for the service of God.
Kama ni kuimba, imba kama vile utakufa kesho asubuhi.
If it is to sing, sing like you're going to die tomorrow morning.
Kwa hiyo imba, usihurumie sauti yako.
Do not pity your voice.
Haleluya.
Amen.
Imba bila kujihurumia, hapana kuwa na makarisme karisme.
Sing without feeling sorry for yourself or without
Hauna kitu alafu uko unafanya karisme kwa kazi ya Mungu.
you don't have anything and then you're feeling great on the ministry of God's work.
Hey. Yaani naoneaga mtu huruma nikiona mtu yuko anafanya makarisme, una bude bude. Naoneaga watu huruma sana.
I always feel bad for people when I see them feeling proud while ministering to God.
Mungu akufungue kabisa uelewe. Ongeza kiwango chako cha kumtumikia Mungu.
May God set you free that you may understand and minister unto Him.
Siri ya kufanyika baraka katika kazi ya Mungu
How to be blessed in ministry
ni kwamba kuwa na heshima.
is be respectful.
Heshima.
Be respect, honor.
Haleluya.
Amen. No, this building, you might see that. In other words, the same way that you come before your boss if you have a boss.
Au leo presidenti akikuita,
Or if the president called you today.
mimi naamini ya kwamba wakikwambia kesho una Entebbe uende onana na president,
I believe that if they called you and say that tomorrow you're going to Entebbe to see the president, you shall go and see your most respectable clothes.
utaenda kuangalia ile nguo yako ya heshima sana ndio utaivaa.
That is what you shall wear.
Kama walikuambia ufike saa 4,
If they tell you to be there by 10,
wewe unaweza kwenda kesha hata pale mlango juu usichelewe,
you might go and even spend the night at the door that you may not be late.
sababu unaangalia mtu mwenye amekuita.
Because you're looking at the person that has called you.
Kwa hiyo sio mtu kwamba uende kizi unavyotaka,
That it is not the kind of person where you just go the way you want.
lazima uende kwa heshima.
You must go respectfully.
Haleluya. Kuja kanisani umekaa tu jinsi unataka,
You come to church and then you sit just the way you want.
unajua kwamba yani badala ya kukaa mbele umekaa tu nyuma, sababu ili usumbue sumbue kule, mnanyotana nyotana kule.
Instead of sitting at the front, you sit at the back so that you may disturb there and make noise.
Umekaa tu hivi tu, umeweka mkono hivi kama hivi hivi.
You're just seated anyhowly.
Wewe ukifika kwa president utakaa tu kihivi hivi tu.
If you reach the president's place and you just,
Kuna position ya kukaa kwa watu, yani ya heshima.
there is a way that you're supposed to sit respectfully.
Siku moja hivi niko kanisa fulani hivi.
One time I was in a certain church.
Yaani wakosa adabu moja hivi. Yaani nikaona tu hapa hakuna hata Mungu.
People that were so disrespectful. And I felt like, and I just saw that there is no God here.
Yaani mzee wa kanisa amekaa, tumekaa naye pale kule mbele hivi.
The church elder was there, was seated at the front.
Alafu kama alikuwa na makohozi hivi tu anatema hivi kanisani.
He had cough and he just coughed and spat.
Yaani mimi nilisikia tu nisiendelee hata na ile ibada.
Me, I just felt like not continuing it.
Alafu yule ndio ataenda kusoma matangazo pale mbele. Aheshimu hata ile madhabahu ambayo ataenda kusomea matangazo.
You know, that person is the person that is going to go to the front to read the announcements.
Haleluya.
Amen.
Mtu kuna tafuna tafuna kama vitu gani nya, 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 kanisani.
You start chewing things in church.
Toka nyumbani kwako umeshamaliza kila kitu, umeshakula, umeshashiba.
Leave your place after eating and getting satisfied.
Hapa ni kuvumilia shida zote.
Here it is to persevere everything.
Heshima.
Respect.
Kuna kanuni za kubarikiwa. Ndio maana Waislamu akiingia kwenye msikiti wanavuaga viatu.
That is why Muslims, when they enter the mosque, they put their shoes off.
Kuna sehemu ya kwenda kunawa, hawezi kuingia mle na uchafu.
There is a place where you go to clean up. You don't enter when you're dirty.
Mle ndani hamna kiti, ni makapeti.
There are no seats. There is a carpet.
Wewe ukiacha mavumbi kwenye kapeti mtatoka, si mtatoka mmepata mafua mule.
If you leave dust on the carpet, you shall leave when you've gotten sick.
Kwa hiyo kuna usafi kule ndani.
In other words, there is a great level of cleanliness.
Sababu wao wanajua kwamba ni mahali ambako wanakutana na Mungu.
Because they know that that is the place where they meet their God.
Sehemu ambayo tunakutana na Mungu lazima tupaheshimu.
Now, even as the place where we meet with God, we should respect that place.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Mungu akubariki sana.
Clap for Jesus and may God bless you.
Jambo lingine ni kuambia ya mwisho kwa leo,
And the very last thing
itakufanya ubarikiwe juu ya kazi ya Mungu
that shall make you be blessed in ministry is to pray
ni kuomba badala ya kuongea ongea sana.
instead of over talk.
Badala ya kutoa makomenti nyingi,
Instead of giving a lot of comments,
we kazi yako iwe kuomba.
let your role be to pray.
Waimbaji hawaimbe vizuri.
Oh, they've not sung well.
We umewasaidia nini ili waimbe vizuri?
For you, what have you helped them?
Waombee, piga magoti waombee.
Kneel down and pray for them.
Kuna hiki, mbona hivi vitu haviende vizuri kanisani?
You say that this is not going on well in church.
Mbona hiki? Yaani wewe unalalamika, unalalamika.
Now for you, you start just shouting.
Acha kulalamika, wewe kazi yako ni kupiga magoti, omba.
Your job is to kneel and
Dada fulani, ule dada, yani kuna tabia mbaya.
that sister has very bad manner.
Wewe ya kwako ndio nzuri.
For you, are yours very good?
Okay, tuseme ya kwako ni nzuri, makofi, jipigie makofi.
Okay, let's assume that your behavior is good. Clap.
Sasa kile ambacho unapaswa kufanya kwa ule mwenye tabia mbaya,
Now, what you're supposed to do for that bad mannered person,
wewe muombee Mungu ambadilishe akue kama wewe.
pray for that person that God may change her to be like you.
Ule kaka, yani ule kaka anajisikiaga yeye unamuongea ongea vibaya.
That brother feels he shows off the speaking bad things.
Wewe vipi?
What about you?
Wewe vipi?
What about you?
Kazi yako sio kuongea.
Your work is to not to talk.
Muombee huyo mtu.
Pray for that person.
Haleluya. Ni kumwombea.
Amen. Pray for them.
Unataka kufanyika baraka kweli?
You want to be blessed, really?
Unataka ubarikiwe kwenye kazi ya Mungu?
Do you want to be blessed in ministry?
Unataka Mungu abariki maisha yako?
Do you want God to bless your life?
Unataka Mungu abadilishe maisha yako?
You want God to change your life?
Unataka Mungu afanikishe kazi zako?
You want God to bless your work?
Unataka maisha yako iwe tofauti na leo?
You want your life to be changed, to be made different?
Timiza hii maneno nimekufundisha leo.
Fulfill these words that I've taught you today.
Utaona baraka za Mungu kwenye maisha yako.
You shall see the blessing of the Lord upon your life.
Amen.
Amen.
God's time.